Yes, kutoka katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma, na kama unavyotazama hali ya uwanja ndani, mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wa moto kwelikweli kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba amekuja kwa mara nyingine tofauti na msimu uliopita. Klabu ya Simba kuwasili hapa mkoani Dodoma kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba mchezo wake wa mwisho kucheza hapa katika dimba hili la Jamhuri, Simba waliweza kuibuka na magoli goli moja, goli la Fredi Michael Kouablan katika dimba hili la uwanja wa Jamhuri. Mambo ni mazito kweli kweli katika dimba hili, na kama unavyotazama mashabiki wa klabu Simba wana hamu kweli kweli ya kwenda kumtazama mnyama hapo baadaye katika dimba hili la uwanja wa Jamhuri. Unaweza ukajiuliza mchezo unaenda kuchezwa majira ya saa 12:30 usiku, lakini kwa hivi sasa uwanja huu baadhi ya upande mmoja umeshaweza kujaa kwa mashabiki. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wa klabu ya Simba wana hamu kweli kweli ya kwenda kumtazama mnyama, kwenda kukitazama kikosi kipya, kikosi chini ya kocha mkuu Fadlu Davids. Simba mchezo wa mwisho wamecheza na Azam Football Club katika visiwa vya Zanzibari katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na Simba kuibuka kwa ushindi wa magoli mawili, goli la Christian Leonel Ateba na goli la mwamba kutoka Demokrasia ya Kongo, ama naweza nikasema Fabrice Luamba Ngoma, ambaye ameweza kupachika goli la pili, msumali wa pili katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba ikishika nafasi ya tatu huku akiwa na alama 9 na huku akiwa na magoli ya kufungwa na kufunga magoli 9 kweli kweli. Mambo ni mazito kweli kweli. Dimba hili la Jamhuri kutoka mkoani Dodoma, dimba mapema, dimba limekuwa limeshapendeza mchezo huu. Jana bwana, kwenye mkutano wa waandishi wa habari kocha mkuu wa kikosi hiko cha Dodoma Jiji Walima Zabibu amesema kwamba tunawaheshimu Simba na tunalifahamu kwa maana kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika na sio tu Afrika kwa jumla, Afrika Mashariki na Kati, lakini ukubwa wao sisi haiondoi kufanya vizuri kweli kweli ama kwenda kuonesha kile ambacho tulichoweza kukiandaa katika uwanja wa mazoezi. Tunajua michezo mitatu Simba hakuruhusu hata goli moja katika michezo hiyo, kwa maana kwamba ana clean sheet tatu tangu aanze michuano hii ya ligi kuu. Simba hajaruhusu hata goli moja kuweza kufungwa katika michezo ya ligi kuu Tanzania Bara. Na ukijaribu kufuatilia kwa ukaribu zaidi, Simba wameweza kuruhusu goli moja tu mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Walifungwa moja na baadaye wakaja kurudisha na mwisho wa siku wakashinda magoli 3-1. Kwa hiyo tangu ligi ianze Simba hawakuruhusu magoli mengi, wana clean sheet tatu michuano ya ligi kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kocha wa Dodoma Jiji Walima Zabibu amesema kwamba tunaenda kuvunja hiyo rekodi ambayo Simba akitamba nayo kuto kuruhusu hata goli moja katika michezo hii ya ligi kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo Mecky Maxime amemaliza kwa kusema kwamba maandalizi ambayo niliyoweza kuwaandaa wachezaji wangu, hakika kabisa nitaenda kutoa surprise kubwa kweli kweli katika dimba hili la Jamhuri mkoani Dodoma. Mashabiki wa Simba wajaribu kuivunja rekodi yao na wanajaribu kufanya vile ambavyo wanavyotakiwa kufanya. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wana hamu kweli kweli, mashabiki wana kiroho cha haraka kwenda kumtazama mnyama kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Fadlu Davids jana aliweza kuzungumza na waandishi wa habari. Amesema kwamba wachezaji watakaokosekana kwenye mchezo wa hii leo ni Joshua Mutale SGR kutoka taifa la Zambia, mwamba wa Lusaka pale, lakini pia Yusufu Kagoma naye pia hatakuwepo kwenye mchezo huu wa leo. Kwenye mchezo wa Azam Football Club pale visiwani Zanzibar alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma. Tafsiri yake ni kwamba nafasi ya Yusuf Kagoma alishuka Ngoma kwenye eneo la old midfielder. Kwa hiyo na Joshua Mutale leo hatakuwepo. Tafsiri yake ni kwamba naona nafasi ya Ladack Chasambi ama naweza nikasema kwamba Edwin Balua, lakini kuna asilimia kubwa kweli kweli ya kuanza kwa Chasambi kutokana na ubora ambao ameuonesha takriban ya mechi kadhaa ambazo ameweza kupata nafasi, ingawa Edwin Balua amekuwa na kiwango bora superb kutokana na rekodi ambayo aliyoweza kuiandika kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini tu sio tu barani Afrika. Na sasa hivi kocha Fadlu ni kama vile amemtazama kwa ukaribu zaidi kwa Edwin Balua kutokana na nafasi ambayo anayoicheza. Kwa hiyo tafsiri ni moja, kwa maana kwamba mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Dodoma Jiji Walima Zabibu na Wekundu Msimbazi Simba, mchezo huo utaenda kupigwa majira ya saa 12:30 hapo jioni. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakayekosekana kwenye mchezo huu wa leo Dodoma Jiji dhidi ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, mnyama mkali mwituni, mnyama ambaye mwenye hasira kali kweli kweli msituni ni Mzamiru Yassin ambaye yeye pia hatakuwepo katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo majukumu mazito na mipango mikakati ipo kwa kocha Fadlu Davids, kwa maana kwamba anahitaji kwenda kukisuka kikosi chake. Lakini pia jioni Simba wamefanya mazoezi ya mwisho katika dimba hili na wamesema kwamba uwanja uko vizuri, uwanja ni rafiki kweli kweli, na hakika tutaenda kuonesha vitu vizuri kweli kweli. Mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Christian Leonel Ateba naye pia amewaambia mashabiki wa klabu ya Simba wakae kwa kutulia, hili gari bado halijawaka. Hiki ambacho anachokifanya kwa hivi sasa kocha mchezaji huyo Christian Leonel Ateba ni moja kati ya vitu vidogo kweli kweli ambavyo anavifanya kwa hivi sasa. Kwa hiyo amewaambia mashabiki wa klabu ya Simba wakae kwa kutulia, kwani bado ile gari ndo kwanza imewaka, bado kutembea na michezo takriban michezo kadhaa ambayo ameweza kuionyesha kiwango bora superb kwa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Christian Leonel Ateba kuweza kupata goli moja na kuweza kuisababishia klabu yake kuongeza idadi ya magoli. Lakini pia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kule visiwani Zanzibar, pia Ateba amefanya makubwa kwelikweli. Kwa jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari amesema kwamba mashabiki waje kwa wingi na bendera rangi nyekundu na rangi nyeupe ziweze kutawala katika dimba hili la Jamhuri mkoani Dodoma. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Dodoma Jiji wameanza vibaya msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kadhalika Simba wameanza vizuri takriban michezo mitatu yote Simba akiweza kupata ushindi. Mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba akienda kumkaribisha Tabora United, lakini tu mchezo wa pili Simba alienda kumkaribisha Kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini tu sio tu barani Afrika.
Fountain Gate. Mchezo wa kwanza Simba.
Na sasa hivi kocha Fadlu ni kama vile amemtazama kwa ukaribu zaidi kwa Edwin Balua kutokana na nafasi ambayo anayoicheza. Kwa hiyo tafsiri ni moja, kwa maana kwamba mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Dodoma Jiji Walima Zabibu na Wekundu Msimbazi Simba, mchezo huo utaenda kupigwa majira ya saa 12:30 hapo jioni. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakayekosekana kwenye mchezo huu wa leo Dodoma Jiji dhidi ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, mnyama mkali mwituni, mnyama ambaye mwenye hasira kali kweli kweli msituni ni Mzamiru Yassin, ambaye yeye pia hatakuwepo katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo majukumu mazito na mipango mikakati ipo kwa kocha Fadlu Davids, kwa maana kwamba anahitaji kwenda kukisuka kikosi chake. Lakini pia jioni Simba wamefanya mazoezi ya mwisho katika dimba hili na wamesema kwamba uwanja uko vizuri, uwanja ni rafiki kweli kweli, na hakika tutaenda kuonesha vitu vizuri kweli kweli. Mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Christian Leonel Ateba naye pia amewaambia mashabiki wa klabu ya Simba wakae kwa kutulia, hili gari bado halijawaka. Hiki ambacho anachokifanya kwa hivi sasa kocha mchezaji huyo Christian Leonel Ateba ni moja kati ya vitu vidogo kweli kweli ambavyo anavifanya kwa hivi sasa. Kwa hiyo amewaambia mashabiki wa klabu ya Simba wakae kwa kutulia, kwani bado ile gari ndo kwanza imewaka, bado kutembea na michezo takriban michezo kadhaa ambayo ameweza kuionyesha kiwango bora superb.